BMG pamoja daima.
Katika kuadhimisha miaka 50 ya hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando iliyopo jijini Mwanza, wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa wamenufaika na uchunguzi na matibabu ya magonjwa mbalimbali bure kutoka kwa wataalamu wa hospitali hiyo.
Unainua unanichoka.
Hapa ni katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza.
Waliniambia shida na uvimbe
Maadhimisho haya yanamgusa Veronica Mwita anayedai kuteseka kwa muda mrefu kutokana na maradhi yanayomsibu.
na vidonda vya tumbo.
Changamoto kubwa kwake ikiwa ni kudumu gharama za matibabu.
Naweza nkarudi hali yangu ya kawaida. Aliniambia shida na uvimbe
Veronica mwenye umri wa miaka 30 na watoto wawili anaeleza kuwa kwa takribani
kutembea tembea.
Buseketule walimwandikia operesheni ikawa gharama ya 700,000.
miaka 8 amekuwa akiteseka na uvimbe tumboni na ameamua kufika hapa ili kupata huduma baada ya kusikia tangazo kwamba Bugando wanatoa huduma bure kwa wananchi kupitia maadhimisho yao ya miaka 50.
Baadaye ndipo wakaahirishwa wakamtuma Bugando. Ndipo alipofika Bugando tukaambiwa sisi kipimo cha 200,000 Samiro. Hatukuweza kupima hivyo vipimo mpaka sasa, tuliendelea kukaa naye nyumbani tu. Kwa sasa mdogo wangu Vero hawezi kufanya chochote, amekuwa ni wa kubebwa, kila huduma anasaidiwa, ni mama wa watoto wawili na yeye mwenyewe hakuna chochote anachokifanya kwa sasa, amebaki ni wa kusogezewa kila huduma anahitaji kuhudumiwa.
Ndugu wanaeleza kuwa Veronica kwa muda mrefu amekuwa akiteseka kwa maradhi yanayomsibu akiwa nyumbani kutokana na kushindwa kugharamia matibabu.
Waliniambia shida na uvimbe mpingwi na vidonda vya tumbo. Naweza nkarudi hali yangu ya kawaida, lakini kutembea tembea.
Buseketule walimwandikia operesheni ikawa gharama ya 700,000. Baadaye ndipo wakaahirishwa wakamtuma Bugando. Ndipo alipofika Bugando tukaambiwa sisi akapime kipimo cha 200,000 Samiro, cha 100,000, cha 18,000 na cha 15,000. Ilikuwa mwaka 2016. Kwa kweli kulingana na hali ya maisha hatukuweza kupima hivyo vipimo mpaka sasa, tuliendelea kukaa naye nyumbani tu. Kwa sasa mdogo wangu Vero hawezi kufanya chochote, amekuwa ni wa kubebwa, kila huduma anasaidiwa, ni mama wa watoto wawili na yeye mwenyewe ana miaka 30. Hakuna chochote anachokifanya kwa sasa, amebaki ni wa kusogezewa kila huduma anahitaji kuhudumiwa.
Mkurugenzi wa tiba katika hospitali ya Bugando, Dr.
Kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tunawahudumia kwa miaka 50, basi tukaona ni bora tuweze tukatoa nafasi hii kwa wananchi wa jiji la Mwanza kuweza kujua afya zao kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tunawahudumia kwa miaka 50, basi tukaona ni bora tuweze tukatoa nafasi hii kwa wananchi wa jiji la Mwanza kuweza kujua afya zao katika magonjwa mbalimbali ya ubingwa na ubingwa bobezi ambao unatolewa katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Bugando.
Bahati Wajanga, ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika hospitali hiyo, anasema kupitia maadhimisho haya wananchi wamenufaika bure na uchunguzi wa huduma za kibingwa. Hospitali ya Kanda Bugando ambayo ujenzi wake ulianza mwaka 1968 inamilikiwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na kuendeshwa kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifungua rasmi hospitali hiyo Novemba 3 mwaka 1971. Hivyo Novemba mwaka huu 2021 imetimiza jubilei ya miaka 50 ikijivunia utoaji huduma bobevu na za kibingwa. Hii ni BMGTV, mimi ni GB Pazo.
BMG